Katika ulimwengu ujao, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linatuambia Yesu akiwa katika ziara yake akitembea na wanafunzi wake, alitokea kijana mmoja akamkimbilia, akapiga magoti, akamsujudia, akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kupata kurithi uzima wa milele? Ndipo Yesu anaanza kumuorodheshea kwamba okay, haya mambo, amri za Mungu, je, unazitambua? Unazifahamu? Umezishika? Unatembea nazo? Akasema, Mwalimu mwema, haya yote nimeyatimiza ingali nikiwa mtoto mdogo. Yote hayo nimeyafanya nikiwa bado mdogo sana, nikiwa na umri mdogo, nikiwa wenda, akaanza kueleza, nikiwa kwenye vyuo mbalimbali vya kujifunza, au nikiwa Sunday school, au nikiwa nafuata mafundisho ya kipaimara, hayo yote nimeyashika. Au akasema mimi wenda nikiwa kwenye habari ya uamsho, nilikuwa niko nimeyashika hayo mambo. Yesu akasema sawa, yote hayo umewashika, lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda ukauze vyote ulivyo navyo, mali yako uliyo nayo kauze, nenda kagawe kwa wahitaji, kagawe kwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kijana baada ya kupata mshtuko, baada ya kuona lile neno limekuwa zito, akahamaki, akaanza kushangaa, nikauze vyote alafu nikagawe maskini, nimfuate Yesu. Akaona shida, akaona taabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akahuzunika ndani ya moyo wake, akaona kwamba kuuza mali, akaondoa mali zake zote, akaondoa uchumi wake wote, haiwezekani. Hapo nimfuate Yesu nitakuwa na nini? Ndipo baadaye Yesu, wanafunzi wake nao wanaanza kushangaa. Wakasema, sasa Yesu, inawezekanaje haya mambo sasa? Sasa nani atakayerithi uzima wa milele? Akasema ni vigumu matajiri na wenye mali kuingia uzima wa milele. Ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ngamia ni nini? Ile inataka kupenya kwenye tundu la sindano. Ni mnyama. Sasa ile sindano ya kushonea nguo ile. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngamia ni mnyama kama walivyosema. Tena mnyama mrefu kuliko hata ng'ombe. Ana nundu kubwa kweli kweli mgongoni, na ambaye huweza kuishi muda mrefu bila ya maji kunywa. Anaweza kanywa maji maake mengine ya kumsukuma miezi kadhaa mbele, anatunza ndani. Lakini ngamia inayozungumziwa hapa si huyo ngamia kama huyu tunamsema, ni kamba. Kamba fulani ilikuwa ni kubwa hivi, ndio sio rahisi kupenya kwenye tundu la sindano. Maana ni kamba nene mfano wa kamba ya ng'ombe. Ndio inazungumziwa hapa, haizungumziwi ngamia kama ngamia mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa anasema sio yaani hapa kamba inaweza ikapita kwa tundu la sindano, ile kamba ya ng'ombe inaweza ikapita kwa tundu la sindano, lakini tajiri ni vigumu kuingia ufalme wa mbinguni.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana ya kwamba anaona kwamba watu wenye mali nyingi, watu ambao wana fedha, watu wengi wamekuwa kama ile mali au fedha imekuwa kama Mungu kwao. Wanamsahau Mungu. Hawana shida na Mungu, wanakuja tu kwa kubipu bipu, kuangalia tu kwamba namna mambo yanaendaje, si namna gani. Wanakuwa busy. Ukiwa habari ya kanisani, wako busy na mambo ya kwao, hawako busy na Mungu. Mtu akifanikiwa, akichanua, ndipo anaanza kufanya biashara siku zote. Jumapili anasafiri kufuata mzigo, siku zingine zote za kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yule kijana akaambia, kauze vyote unifuate. Hivi ni kweli fedha haina umuhimu kwetu? Tuachane nayo. Mali haina umuhimu kwetu, tuachane nayo, tumfuate Kristo. Tushinde humu kanisani kila siku, tutakufa wote.
Kitu ambacho anasema kwamba ukauze ukakiache, vitu ambavyo unavyo havimpendezi Mungu, vingine ni vya kisheria. Mtu ameshikilia sheria kana kwamba sheria ndio kila kitu kwake, anaona kama Mungu hana msaada, anaona kwamba wengine hawawezi, ila yeye sheria